Finance bill ali reject, lakini akaja na mlango wa nyuma.
Lakini kama mimi nimetolewa,
akasign appropriations bill.
The government eats its own people. Ilianza na kutoa mimi.
I will not try to defend myself.
Hata baba, if it gets to a point where you are supporting this government, then we don't recognize you anymore.
State House kwa sasa ni kama bibi ya wenyewe. Ukikaribia shauri yako.
We have a problem in the country at the moment.
You cannot, enough is enough. You cannot continue to blackmail the country.
We said kwaheri.
Leopard cannot change its skin.
Tulikupatia mkono wa buriani. Tukasema sisi tumeenda.
The contest has been defined.
La hasha.
Na mimi tunaomba Mungu.
Tumesema reject the bill.
Hiyo earthquake iwe ni ile ambaye itaondoa siasa ya uongo.
Lakini akapitisha the appropriation bill.
The most painful days are now.
Na siasa ya ukora na siasa ya kudanganyana.
Nyinyi hustlers lazima msimame. Lazima msimame.
It is a moment in history.
Hakuna haja kudanganya wananchi. Kama mambo ni ngumu, naambia mambo ni ngumu.
Appropriation bill ndio kidumbwedumbwe ya maneno.
As a nation that we must come together because the transformation of Kenya
Kama tu nitangojea, unawaambia ngojeeni.
Cannot be derailed, it cannot wait.
Hii siasa ya kudanganya watu, kutumia watu
na siasa ya utapeli.
I mean, we walked away. We left you.
Ndio tuwe na taifa ambayo Kenya iko mbele ya mahitaji na matakwa ya kibinafsi.
Kumaanisha alipopitisha appropriation bill ambaye ilikuwa inaorodhesha yale mambo ambazo ziko kwenye reject the bill
ya wanasiasa, so that we can put our nation before the interest of any person or group of people or category of people, so that Kenya can come first.
We know the source of this irritation.
With financing of these projects.
And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility.
But ladies and gentlemen, I want to promise the people of Kenya that we were elected not to write another book of Lamentations. Jeremiah wrote one, it is enough in the Bible. It is not for us to write another book of Lamentations. It is for us who are put in public offices to solve problems.
This source of irritation is coming from an ex that we...
To work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected, they can go to work, you can carry out your demonstration.
Na nataka nikuambie hata leo Mheshimiwa Rais, hii maandamano unasikia mtu akisema watu waandamane, sijui afanye mkutano wapi leo.
Baadaye watakuja kujua you had good plans when they see those projects being launched, being commissioned.
Kesho kutwa wapi? Si mpango ya. Kuna mwenye anapanga, kuna sponsor.
That's why the first term of President Kibaki, there was a lot of murmurings, even worse than what this government is experiencing today.
But we must locate the problem, we must understand the problem, and we must be ready to confront that problem.
And many people didn't know that the government of President Kibaki was deliberate on what it wanted to achieve. And the first term was very difficult.
We will solve it together as the people of Kenya. We and in the ministry will provide leadership. We are going to think and we will come back to you with solutions that will not transfer.
Nitaongea na viongozi wote, tuungane, tuhakikishe kwamba tunatengeneza serikali ambayo itabeba Wakenya wote na itafanya kazi sio ya ubinafsi, sio ya chama fulani, sio ya kikundi fulani, sio ya sehemu fulani.
The pain that the citizens are feeling.
Tunataka kuomba the rest of us who serve under you and the ones you shall pick also to show humility to the people of Kenya.
The prices of fuel make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. We have had you.
We cannot afford For whatever reason, to cause chaos, to cause anarchy, to destroy the peace of our nation, to destroy property, there cannot be any justification.
If it means even waiting until an extent when fuel prices are come down, we will wait so that the people of Kenya cannot suffer more because of the economic situation.
Vijana kwa wazee, ni lazima tuwe na nidhamu, ni lazima tuwe disciplined na tuheshimu sheria,
Because it is our responsibility. The same way in your own home, when you are a parent and your own family or your children are not happy, the most affected person is you, the parent, isn't it?
kwa sababu hiyo ndio itakuwa msingi wa maana kabisa kwa Wakenya wote leo na kesho kutwa.
Amepitisha budget indirectly.
Hii ingine ya Ruto must go, akienda Gachagua achukue, Gachagua kwa president wangu, then afadhali mimi hapo hapa, kama ni Ruto anaenda aende na Gachagua,
Appropriation bill ndio inaonyesha matumizi, kila kipengele ambaye ilikuwa imejumulishwa katika reject the bill.
si eti Ruto aende na Gachagua abaki. Hiyo sasa mimi sitakuwa hapo. Hiyo mimi Gachagua na alisema ya kwamba hii Kenya ni Kenya ya shares.
Na nyote mliona anapiga sahihi appropriation bill. So therefore,
Kenya ni kampuni, nipee mtu wa kampuni president. Hiyo mimi sitakuwa huko.
the budget is alive and kicking indirectly.
It was wrong what happened. And you have three choices. Either send me to court martial, or have me retired, or forgive me.
Sasa tukiongea leo, si yako katika meza ya kuamua? Si wale viongozi ambaye walikuwa wamebaki naye, si wangemwambia patie mfugaji mwingine?
It was far much better when we were inside there and advising the president. But his advisors ya Murathe, ya Atwoli, ya hawa watu wote wamepeleka rais. Sasa rais anaonekana kama Mobutu Sese Seko na watu wengine. And I want to say this. And I want to say this.
Farah Maalim alirekodiwa akisema angalikuwa yeye ni rais angeua vijana Gen Z 5,000 kila siku. Farah Maalim hajashikwa, lakini Gen Z akijichukua video pale kwa Senate ameshikwa, mwingine ameuliwa, ako kule amepatikana mwili wake kwa kwari.
As hustlers, we are asking that please tushikane pamoja, turudishe nchi yetu irudi kwa heshima, ikuje nchi ya rule of law, ile kila mmoja anafaa kuitwa Mkenya kama mwingine.
Kuna polisi sijui anaitwa Murangiri alirekodiwa pia akipiga watu wa media kama hawa wenzetu, aliwapiga live canister. Kuna video yake tena akimshuti yule Rex Masai, mpaka sasa bado hajashikwa.
Ile maskini anakaa kwa meza ya kugawa pesa ya nchi, na tujihakikishe ya kwamba ukabila imekuwa ni kitu ya kutupa kwa kaburi la sahau.